Yes, mzuka ni vipi? Karibu sana. Mimi ni Jacqueline 14, they call me the BOBJJ, na hii ni Sportspick. Nimekuletea leo namba 9 bora wa muda wote kwenye mpira tokea kipindi ambacho umeanza kufuatilia au umeanza kujua sasa hivi. So hii ni kuanzia karne zile mpaka hizi hapa ambazo tuko nazo kwa sasa hivi. Hawa ni namba 9 bora, yani number 9 best of all times. Ndio, so hii inaanzia kipindi kile mpaka kipindi hiki hapa ambacho pengine wewe ndio umeanza kufuatilia. Namba 9 hawa wanajulikana kama watu ambao ni mastriker wa out and best performance kwenye mpira wa miguu. Namba 9 wamekuwa wakicheza mbele ya namba 10, lakini hawa huwa wana nafasi kubwa sana kucheza na center backs. Lakini pia zaidi ya yote nimekuletea hii orodha hapa. Sasa mtu wa kwanza kabisa ambaye tutaanza naye leo ni Ronaldo, ambaye huyu ni mchezaji kutoka Brazil, raia wa Brazil. Yeye amekuwa akijulikana zaidi kama the phenomenon, ambaye huko Brazil Ronaldo alikuwa akicheza na kujulikana kama namba 9 bora kuwahi kutokea, na amekuwa neema kwenye mchezo wa mpira wa miguu. Yeye alikuwa ni mrefu, mtu imara, yani mtu strong na ana uwezo wa kukaa na mpira muda mrefu. Ronaldo aliweza kucheza zaidi na kuwachengesha madefender akiwa anacheza mpira, lakini yeye alicheza zaidi wakati akichezea Barcelona, Inter Miami pamoja na Real Madrid. Na huyo amekuwa mchezaji wa Brazil ambaye ameweza kuleta hisia kali miongoni mwa watu kutokea kipindi cha 1990, wakati yeye ndipo alipoanza kuleta mapinduzi makubwa kwenye namba 9 na kuonyesha kwamba namba 9 kwa kweli inabidi awe hivi, na ndiyo namna ambavyo yeye ameweza kuwa striker bora kwenye namba 9. Yeye aliweza kufunga magoli 400 katika kipindi chake akiuchezea mpira zaidi, na huku magoli 62 yalikuwa kwa ajili ya nchi yake. Umeipenda hiyo eh? Huyo alikuwa Ronaldo, of course, mtu wa kwanza. Lakini mchezaji wa pili ni Robert Lewandowski, ambaye huyu ni raia wa Poland, na huyu anajulikana kama mfungaji bora wa magoli kutoka Poland kwa muda wote. Robert Lewandowski naye alitokea kama best striker duniani baada ya kuichezea Jurgen Klopp's Borussia Dortmund, na huko aliweza kufanya vitu vikubwa sana, na zaidi alipoenda Bayern Munich aliweza kuendelea kujaza udongo kwenye matofali, yani kuongezea sifa kwenye jina lake. Yeye ameweza kufanya vitu vikubwa sana, na yeye anajulikana zaidi kwa uwezo wake na spidi na namna anavyoweza kuchangia attack ikawa na nguvu haswa haswa kwenye kile ambacho anakuwa amekiandaa. Huyo alikuwa wa pili, lakini watatu anajulikana kama George Weah, ambaye huyu ni raia wa Liberia, na huyo ni Mwafrika ambaye ni wa kwanza, pengine sijui kama atatokea mwingine kushinda tuzo ya Ballon d'Or. Sasa George Weah amekuwa mmoja kati ya mastriker wakali zaidi na aliweza kuleta mapinduzi makubwa katika kuijua na kuitambua namba 9 vizuri, na yeye katika miaka 1990 basi naye alikuwa amechachamaa kwelikweli na aliweza kuleta namna ambavyo namba 9 anatakiwa kuwepo. George Weah alijulikana zaidi kwa ajili ya spidi yake na ujuzi kwenye namba 9, na zaidi ya yote Weah, kama nilivyokuambia, mwaka 1995 aliweza kuondoka na Ballon d'Or, na yeye anajulikana kama Mwafrika wa kwanza na Mwafrika bora zaidi wa muda wote mpaka kuweza kuipeleka Afrika kwenye kilele cha Ballon d'Or. Lakini yeye pia aliwahi kuichezea AC Milan, PSG na Monaco, lakini pia aliweza kuichezea Liberia. Huyu ni kielelezo cha namba 9, anatakiwa kuwa vipi? Lakini mwingine ni Harry Kane ambaye ni raia wa England, na yeye amecheza kama striker na ameweza kuonyesha namna ambavyo imeweza kutokea na namna ambavyo namba 9 anatakiwa kuwepo. Lakini alivyoanza yeye, basi watu ndio wakaja kutoka na neno la false nine. Lakini Harry Kane yeye aliweza kutokea na kuweza kukumbusha watu kwamba hivi ndivyo ambavyo namba 9 anatakiwa kucheza katika kipindi chake chote akiwa katika uwanja. Harry Kane, nikwambie tu kwamba yeye ni Ukumbusho kwa watu wengi, lakini zaidi yeye alikuwa wengi wakimwangalia kwamba huyu anacheza kizamani na kumuita old fashion katika uchezaji wake, lakini yeye ndiye aliwahi kuwa mchezaji hatari zaidi, attacker, yani mtu mshambuliaji wa hatari zaidi katika eneo lake, na yeye ameweza kuwashinda historia imeweza kusimama upande wake na kuweza kuwashinda kina Alan Shearer ambaye pia ni mchezaji wa England ambaye yeye alicheza kwenye michezo michache tu, lakini anasimama kama wachezaji ambao wako kwenye nafasi nzuri ya kucheza kwenye top 10 na kuweza kuingia kwenye wafungaji bora 10 katika historia ya Premier League. Na anayefuata ni Zlatan Ibrahimovic ambaye huyu ni raia wa Sweden. Yeye anatabiriwa kuwa na urefu wa zaidi ya inchi 6 hivi. Sasa Zlatan Ibrahimovic yeye ameweza kuwa mmoja kati ya wachezaji wakubwa zaidi na kuonyesha namna namba 9 anatakiwa kufanya. Wengi wanamfahamu Zlatan na ukishasikia Zlatan watu wanaelewa kila kitu ambacho kinaendelea. Yeye amekuwa mchezaji ambaye alikuwa na uwezo hata wa kuichezea namba 10, lakini alichezea zaidi namba 9 katika early stages za kipindi chake akiwa akicheza mpira, na ameweza kuwa moja kati ya watu wa kutegemewa sana kwenye kikosi cha Sweden, hasa katika kuleta mashambulizi na kuikusanya timu pamoja na kufanya attack ya noma zaidi. Tunaye Karim Benzema ambaye ni raia kutoka Ufaransa. Pengine isingekuwepo Cristiano Ronaldo, Karim Benzema angekuwa moja kati ya wachezaji wachache ambao wameweza kuchukua tuzo nyingi zaidi kutokana na ufungaji na kuweza kuongeza kiasi au idadi ya tuzo na makombe katika kabati lake. Huyu ni mchezaji wa zamani wa Ufaransa na ni legend katika timu ya Real Madrid. Yeye amewahi kuwa mmoja kati ya wachezaji bora zaidi au mastriker bora zaidi katika historia ya mpira wa miguu. Benzema alikuwa akijulikana zaidi kutokana na nguvu yake, lakini na skills zake au ufundi wake akiwa kwenye mchezo, na zaidi ya yote aliweza kuvunja historia ya Lyon, lakini pia ameweza kushiriki mashindano mengi zaidi katika klabu ya Real Madrid. Yeye ni noma na nusu, na wengi ukimwangalia Benzema basi wanajua kwa kweli usingemtaja Karim Benzema tungeondoka hapa na wala usingetusikia tena tukirudi. Karim Benzema amekuwa na uwezo wa kukusanya timu na vitu kama hivyo, yeye amekuwa ni noma sana sana sana. Lakini pia tunaye Fernando Torres.